Xaalad kacsanaan ayaa waxaa laga dareemayay bartamaha magaalada Mombasa, iyadoo ay maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad oo ay Kenyaanka u yaqaanaan maalinta Saba Saba. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Mombasa ay horkacayeen ururada u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay qabanqaabiyeen dibadbax ay kaga cabanayaan sicir bararka qiimaha nolosha iyo shidaalka iyo xaaladda guud ahaanba ee dalka. Waxaana dibadbaxa kusoo biiray markii dambe hogaamiyaal ka mid ah kuwa lasoo doortay ee ismaamul goboleedka Mombasa, gaar ahaana xisbiga ODM.
Be defeated. A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated. Leo mumetunyima chakula, leo mumetunyima fare, na sasa munatupiga tear gas. Yaani huyu Mkenya imefika pahali ya kwamba hana chakula, chakula ambacho anapewa hapa Kenya ni tear gas. Shame on you. Na nyinyi polisi, nyinyi mungejua vile ambavyo mnapata shida. The way we budget for interior, the way we budget for defense ministry, pesa mingi, lakini wanajeshi kila siku wanakufa na landmine kule Lamu, Boni Forest kule Garissa na kule Somalia Wakenya wanakufa. Kwa nini wasinunuliwe vifaa ambao vitawasaidia? Kwa nini wasinunuliwe unga, chakula cha kimaskini ambacho kila Mkenya anakula chakula hicho, leo imefika 250, na iwapo hiyo act itafanya kazi, najua itakuwa 400.
Watu wa Mombasa wanapenda amani, lakini wametupiga. Msichana wetu mmoja amevunjika mguu. Amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuregister ghadhabu yetu kuwa hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. Kwa hivyo tunasema hatutarudi nyuma, tutapata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu.
Na kwenye mambo haya leo ambapo tuko hapa, tumesema from the word go, tulionyesha kama viongozi finance bill tukaikataa. Kwa hivyo tulionyesha nia yetu kwa tunapigania nini katika nchi hii ya Kenya. Vile vile ndugu yetu hapa kutoka Muhuri alizungumza kabisa hapa, akaeleza vizuri vile katiba ambavyo inasema. Kwa hivyo sisi kitu ya muhimu ambayo tunataka kusema, mafuta leo yakipanda ina maana kuwa si mafuta peke yake. In terms of production, chochote kinachotengenezwa lazima kiende juu. Na hivi sasa si madhambi sisi kusema kuwa there is high cost of living in this country.
Wakiongozwa na Muhuri, First Action na wengineo ambao waliandaa maandamano haya. Hii ilikuwa sio maandamano, ilikuwa ni procession. Watu wanakwenda kupresent memorandum kwa county commissioner kuhusiana na bei za juu za vyakula katika nchi yetu ya Kenya. Polisi wakatumia mamlaka yao vibaya, wakatimua wananchi ambao walikuwa wanafuatana kwa amani kwenda kupeleka memorandum. Katiba inasema kwamba uwajulishe kituo cha karibu cha polisi, lakini polisi wameamua kwamba lazima wao watoe permit. Hakuna mahali sheria inawapa nafasi polisi kutoa permit.
Ciidanka booliska ayaa iyagoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmisa waxay kala eriyeen dibadbaxayaashii, waxayna ay arrintaasi xaaladda u beddeshay jaantaar rogan. Qof kastoo meeshan ku suganna uu dhinacu u baxsan karay uu u baxay. Dibadbaxan oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah oo in dhawaala magaalada Mombasa ka dhaca ayaa waxa ay sheegeen qabanqaabiyaashu inay sii socon doonaan intay xaaladdu wax iska beddeli doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.